Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Moja kwa moja tunaanza na taarifa kutoka sehemu ya Kajiado ambako mtu mmoja tumearifiwa kwamba amefariki kwenye makabiliano makali kati ya maafisa wa polisi na wakazi wa Narok na wengine wengi kujeruhiwa. Waandamanaji hao walifika katika afisi ya gavana ili kuwasilisha ombi kwake, na hapo ndipo mvutano ulipozuka kati yao na polisi. Kumradhi, si Kajiado bali ni Narok. Hapo awali, kama utakumbuka mtazamaji, mapema, kama sijasahau ni jana, waziri wa ulinzi Joseph Nkaissery alipiga marufuku aina yoyote ya mijumuiko kama vile mikutano katika sehemu hiyo. Na hivi sasa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed ambaye yuko sehemu hiyo kutuarifu na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa. Hussein, labda uko sehemu gani na hasa ni yapi ambayo yanaendelea kwa sasa?
Naam, shukran sana mwenzangu Ali Manzu. Tupo katika kaunti ya Narok ambapo tumekita kambi. Ni shughuli hivi leo maandamano yalifanyika kuweza kuelekea katika afisi za gavana kama ulivyosema hapo awali. Licha ya agizo la waziri Nkaissery kutoandamana, wakazi hao walisema maandamano yao ni ya amani, lakini baada ya kuandamana kwa muda takriban saa moja hivi, walipofika katika afisi za gavana, mvutano kati ya maafisa wa polisi na wakazi ulizuka. Ni mvutano ambapo mwenzangu Ali Manzu uliweza kusababisha kifo cha mmoja wao, na pia afisa wa polisi OCPD aliweza kujeruhiwa katika maandamano hayo. Hivi sasa tunavyoongea kuwa ni kuwa majeruhi wapo katika hospitali kuu ya Narok kuweza kupata matibabu zaidi. Baadhi ya masala ambayo yanafanya waandamanaji hawa kuandamana ni kuwa kumekuwa na wanasema kuwa kumekuwa na ufisadi katika kuchukua ushuru katika ile Masai Mara, na pia wanasema kuwa gavana hajaweza kutekeleza wajibu wake ipasavyo kama gavana wa kaunti yao. Lakini Manzu, gusia la mwisho ni kuwa mswada ambao walikuwa wanapeleka katika gavana wa Narok ulikuwa umeweza kufikishwa kwa katibu mkuu wa kaunti hii ya Narok. Kwako Manzu.
Asante sana Hussein. Na vile vile tunaarifiwa kwamba baadhi ya wabunge hivi sasa tukiwa na hesabu ni kwamba wabunge wanne, mtazamaji, pia walikuwa wakishiriki kwenye maandamano hayo ambayo utakumbuka hapo jana kulitolewa agizo la kutofanyika kwa maandamano au mikutano ya aina yoyote kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Tuendelee na taarifa nyingine tukiwa kwenye ule uchaguzi mdogo wa Kajiado ambako sasa Elijah Memusi ambaye aliyeangukia nafasi ya pili katika uteuzi wa atakayepeperusha bendera ya chama cha Jubilee Alliance Party yani JAPA, sasa amekihama chama cha JAPA na kuelekea katika chama cha ODM. Memusi amedai kuwa uteuzi wa Patrick Ole Tutui haukuwa huru na haki, ndiposa akaamua kutafuta uteuzi kwa tiketi ya chama cha ODM. Katibu mkuu wa chama cha ODM na wajumbe wengine waliweza kumkaribisha Elijah Memusi na kuahidi wakazi wa eneo bunge la Kajiado ya Kati kuwa wataendesha shughuli ya kumtafuta mgombea kwa tiketi ya chama cha ODM kwa njia ambayo itakuwa huru, wazi na hata haki.
A nomination that we expected to be free and fair, but it turned out to be a shamble. It turned out to be merely a public relations. The nominations were done just for the eyes of the public, and injustice was done, not just to me, but to the other three candidates. And we made a decision as the people of Kajiado Central to move with our people back to ODM, where we belonged in the first place.
Na kukaribisha nikijua ya kwamba wewe pamoja na wafuasi wako wengi mumerudi nyumbani.
Our gates, our doors, our windows are wide open to receive those who believe in true democracy. And as you can see, today we are receiving those who have suffered from the tyranny that we have always been talking about.
Jopo la majaji lilianza kazi yake mapema hii leo jijini Kisumu. Jopo hilo likiongozwa na Jaji Sharad Rao litakita kambi jijini humo kwa muda wa wiki 6 zijazo kuwapiga msasa baadhi ya majaji. Hii ni mara ya kwanza kwa jopo hilo kuandaa vikao vyake jijini Kisumu, ambapo takriban majaji 60 kutoka magharibi mwa Kenya Wanatarajiwa kuhojiwa. Hapo awali, mtazamaji, kumekuwa na tetesi kuwa baadhi ya majaji hawajawajibika inavyotakikana katika utendakazi wao na ndiposa jopo hilo likabuniwa. Hata hivyo, jopo hilo linalenga majaji waliokuwa ofisini hadi kufikia Agosti tarehe 27 mwaka 2010. Mtazamaji, huu ukiwa ni wakati ambapo Kenya ilipitisha katiba mpya.
They are in section 8.
What are type of the cases or offenses that you've
We looked at not only what they had done before the 27th of August 2010, so any omissions, any wrongdoings, any indication of corruption, etc., before the 27th of August 2010 was also very relevant to us as far as our inquiry was concerned. We took, as we say, the holistic approach in assessing not only from the date of appointment of a magistrate to the judge, but even before that. We looked at a magistrate's conduct before he joined the judiciary.
Kutoka kaunti ya Kisumu tuelekee kaunti ya Kisii ambako idadi kuu ya mito inaonekana kuonyesha dalili za kukauka mapema kutokana na upandaji wa miti ambayo mara nyingi inakuwa inanyonya na kufonza yale maji hasa na kupelekea wakulima wengi sehemu ya Kisii ambao wanaopanda miti hii kusema kuwa inawaletea faida kubwa. Mwanahabari Laita Ogoti anaarifu zaidi.
In the future, we are not going to have any water here.
Mtazamaji, kama ulidhani huu ni mtaro basi umenoa. Huu ni mto ambao hapo awali ulifaidi wanakijiji hapa kwa muda mrefu. Lakini kutokana na hatua ya kupanda miti kando ya mto huu kumesababisha maji ya mto huu kupungua kwa kiasi kikubwa. Ni moja wa mito mingi ambayo imeathirika pakubwa hapa Kisii. Sasa afisi ya mazingira Kisii imezindua mradi utakaohakikisha kuwa wakulima wote wamekata miti yao.
Kama wanakata Kenya wide. Ama kama sio Kenya wide wanakata mbona kama mlianzia Kisii, mkate Kisii yote. Miti ni mali. Kitu mimi nakasirika ni ile mnakuja mnafanyia hapa, mali ingine miti inaendelea. Sio hapa peke yake.
Kutokana na kukauka kwa mito mingi Kisii, sasa afisi ya mazingira Kisii imeweka mikakati halisi itakayohusisha chuo kikuu cha Kisii kubuni kamati itakayofanya utafiti kubaini ni miti ipi haswa inayopaswa kupandwa ili kuzuia mito kukauka pamoja na kuimarisha uchumi. Wakulima sasa wanafaa kupanda miti ya kiasili ambayo huleta manufaa mengi kwa jamii. Huu ni mto ambao ulikuwa mto mkubwa hapo zamani, lakini kufuatia kupandwa kwa miti hii kando kando ya mito kumesababisha mito mingi hapa Kisii kuonyesha dalili za kukauka kabisa. Elaitha Ogoti, KTN, Kisii.
Mtazamaji, miti yenyewe inaitwa mika ama mkalitusi, kwa lugha ya Kiingereza eucalyptus. Tutoke kutoka sehemu ya Kisii kule tuje hapa jijini Nairobi ambako suala la unyakuzi wa ardhi hasa katika shule ya msingi ile ya Lang'ata linapoendelea kujadiliwa. Mzozo mpya wa ardhi umeibuka katika eneo la Kawangware hapa Nairobi. Pendekezo la ujenzi wa barabara limezua ubishi mkali kati ya uongozi wa eneo hilo na wastawishaji binafsi ambao wanaopinga madai ya uongozi kuwa majengo yao yapo kwenye ardhi ambayo imetengewa ujenzi wa barabara. Mary Kilobi basi na taarifa zaidi.
Utata wa ardhi si jambo geni nchini na kila uchao mzozo mpya unaibuka kuhusu ardhi. Wakati huu ikiwa ni zamu ya wakazi wa Kawangware. Barabara hii ya Macharia imezua ubishi kati ya uongozi wa eneo na wastawishaji wa kibinafsi. Barabara hii ya Macharia inapaniwa kuwekwa lami na kupanuliwa kwa mita 30, mradi ambao utasababisha kubomolewa kwa majengo yaliyo upande wa kushoto. Na serikali eneo inadai kuwa majengo yaliyopo yalijengwa kwenye ardhi iliyotengewa barabara.
The MC and everybody came here saying that we've encroached the road. I have all the titles, I have everything, I have all the approved drawings.
Miongoni mwa majengo yanayotazamiwa kubomolewa ni kliniki ya St. Jude. Jane Mwathi ni mmiliki wa kliniki hii na anasema imekuwepo kwa takriban miaka 7. Taarifa za kuibomoa kliniki yake zimemgutusha mno.
3 weeks ago, I was told that that place, I am on the road. So I told them, how am I on the road? And I have the title deed.
Mbunge wa eneo hili Simba Arati anasema kuwa lengo lake ni kuleta maendeleo katika eneo hili na analenga tu ardhi ya umma.
Anybody who purports to be having a title, we have challenged them to do or to produce it. But for any other person who is seated on the road, given that he has sat there for 10, 20 years, he has to move. We have done enough consultation with the people on the ground. And I want to let you know that by Wednesday, I'll move in there. Anybody who has gone to court, we are not going to touch his parcel.
Mzozo huu unaibuka siku chache tu baada ya maandamano kushuhudiwa kuhusu unyakuzi wa ardhi ya shule ya msingi ya Lang'ata.
Na mtazamaji, swala la ardhi ni swala tata hususan katika baadhi ya maeneo hapa nchini Kenya. Kufikia hapa natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN mtazamaji, lakini ungana nami mwendo wa saa 1 jioni hii kwa taarifa zaidi kwenye KTN Leo. Hadi wakati huo, popote ulipo na kutakia utazamaji mwema. Nite Manzu